Salamu alaikum, karibuni jikoni kwetu. Leo nitakuwa na upishi wa vileja vya vijoya ambavyo ni vileja vya nazi, na nitatumia glasi moja ya ute wa yai ambao ni mayai 5 mpaka mayai 6, na nazi ya machicha ambao nimeisaga kuwa laini katika ile mashine ya kusagia vidude vikavu glasi 2, na icing sugar glass 2. Na nitachanganya vitu vyote kwa pamoja, ute wa yai, icing sugar na nazi, na nitachanganya vizuri. Baadaye nitaweka maji kwenye sufuria jikoni niyaweke ya moto, alafu nitaweka na bakuli langu niloweka mchanganyiko, na nitakoroga na kupika kama mnavyoona hapo kwenye video inavyoonyesha kwa muda wa dakika 10. Nitapika huu mchanganyiko wangu na baadaye kukava na kuweka kwenye friji kwa muda wa masaa 3 mpaka masaa 5, lakini masaa 3 yanaweza kuwa yakatosha kufanya mchanganyiko huu utulie na uweze kujishika vizuri. Na vileja hivi ni vizuri, vitamu, vina ladha nzuri. Na ukipenda unaweza kuweka hiliki, lakini unaweza kuondoa ile nilivyokusudia ni vijoya. Baadaye unafanya vidonge kama unavyoona, ukisha utoa kwenye friji unafanya viround na kuweka kwenye baking tray pamoja na baking paper na kuchoma kwa oven la 180 mpaka vipige brown kwa muda wa nusu saa. Na hapo unaweza kuweka icing sugar juu ukamwagia, lakini sio lazima. Na baadaye vikishachomeka unaviona kama hivi vinakuwa laini, kama ninavyokuambia, ndani ukivifunua vinakuwa kama vijoya, viko vyeupe na vitamu, vina ladha. Kwa wanaopenda kashata za nazi, basi ziko inakuwa kama ladha hiyo, lakini nategemea mutapenda, ni viko vizuri sana mashallah. Na viko tayari vileja vyetu kwa kuliwa kwa kahawa, kwa chai. Thank you. Bye.